Niongee mpaka dukuduku langu liniishi.
Kwa huyu ni wa thamani kuliko mimi.
Shangazi, nilipanga niende ndani afu nirudi je kukusalimia shangazi yangu.
Bosi wangu, hebu niambie mambo mengine vipi?
Na nilifikiri kwamba utapotea njiani, lakini nashukuru sana gisi umefika.
Nilishampata mfanyakazi mwingine.
Pita tu hata salamu hauna. Umekuwaje mwanangu?
Mnamchezea hapa, mtakuja kujutia baadaye.
Flora shoga yangu umependeza.
Habari za Mkongo hizo.
Hata mimi naona, angalia hivyo vicheni.
Mkongo sasa hii tu.
Eh?
Habari za Mkongo hizo, tulia. Ngoja nimpigie simu.
Haya, mpigie shemeji yangu. Kama namuona hivi.
Niambie kipenzi changu. Mami.
Nini tena utapasua simu na wewe?
Yaani mimi ananikera huyu.
Kafanyaje tena?
Yaani kila nikimpigia simu ananiambia niko busy.
Flora. Kwani mwanaume akikwambia yuko busy unahisi yuko wapi?
Mapenzi haya yana raha. Nasema mimi nimezama kwa mapenzi.
Sogea kidogo.
Kwa mpenzi, mimi sitaki kuniona saa hizi. Nataka unichape kwanza ndio niende.
Raundi nyingine unataka?
Nataka tena.
Labda dakika 5 zingine.
Ndio.
Maana kipindi cha mvua. Sawa, usijali, nipo kwa ajili yako.
Awe kimoja cha ajabu.
Ah, we!
Ila nimeona. Uko vizuri. Kweli.
Kweli?
Kweli mpenzi wangu. Afu nisikia hizi miwa zinachoma.
Hizi za asili, sio. Yaani hizi unavyoziona hivi. Hizi ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inabidi kuziacha.
Ka ufagio.
Bosi. Wewe umeenjoy, si ndio? Ah, kama hujaenjoy sema bwana.
Nimeenjoy. Mimi nimeenjoy mpenzi.
Kweli.
Kweli. Afu nisikia mpenzi.
Yaani bora ya Alex tu.
Bora ya nani? We naye hapo sikushauri. Huyo Alex alikuwa anafanya na kupenda, kumbe alikuwa anakuzia tu shoga yangu. Akajifanya na kuonesha mapenzi kusudi usijue chochote anachofanya. Kumbe huko ana wanawake zake. Ndio maana ukamfuma. Huyo mkongo yuko busy na kutafuta pesa, na ndio maana anakujali kwa kila kitu shoga yangu.
Mimi bwana ananikera, mimi na moyo. Na moyo mimi. Na hisia za mapenzi. Muda mwingine nakaa nasema nimpigie mpenzi wangu niongee, ila yeye hamna na muda na mimi.
Sikiliza nikwambie.
Sikupi moyo. Napenda ukae sehemu nzuri kusudi na mimi unipe hayo masafuta safuta.
Yaani hapo tu mimi nakukupenda.
Ah, shoga yangu, mkongo huyo. Mkongo huyo.
Bali za mkongo na simwachi.
Mshikilie. Akuimbie mtoto. Akuweke hapa. Mimi nawajua.
Wewe.
Itabidi ununue mashuka mafani hivi mazito. Mashuka mepesi mimi sijazoea.
Shida ya hela, shida ya sasampa. Unajua tena usijali. Na huyo mdogo mdogo usijali. Kwa ajili yako.
Afu umesikia? Nitaambia kaka, unajua tena kakaangu mimi nikiwaambia lolote anipingi. Mpenzi ununue mazaga yote mzani.
Sasa hao ndio bakia kuongea sasa.
Yaani nunue mashuka mazito, feni hivi nini?
Yaani kutakuwa kitu fulani amazing yani.
Kisofa, si unajua tena. Nikija kwenye shoto zangu kuoga mwenyewe, natopa nje, siku zangu hapo nakaa naanza kujipodoa podoa.
Yaani mtupu.
Si unajua tena mpenzi wangu mimi ninavyopenda personality.
Aje ni demu lakini.
Wewe mimi tena. Mbona nitauza hata nyumba ya kaka hii?
Kweli?
Ili mimi na yeye tukaishi Ulaya.
Kama nakuona hivi.
Mpenzi kweli.
Ila kakako sasa alipiga risasi yule.
Yaani kakaangu. Waone tu.
Narudia tena Flora. Hapa mjini huyo mkongo anayekulisha, anakuvisha, kila kitu anakufanyia. Kuna wenzio wanamtamani. Kesho na kesho kutwa shoga yangu utakuja kuniambia. Kwa ushauri wangu mimi kusema kwa bora kwa Alex na kukatalia aku na usio na ujinga wa ng'ombe kunyamavi na kujipaka yeye mwenyewe shoga yangu.
Yule shoga yangu.
Ndio nakwambia.
Wewe utakuwa na kazi.
Huyu ana kazi na anakupenda.
Itakuwa shoga yangu. Eti.
Una wivu.
Shoga yangu, si unajua mwanaume unampenda lazima uwe hivyo.
Ah. Alafu Alex
Yaani hapa
Mapenzi haya
nani? Hiyo jina liache duniani.
yana raha. Nasema mimi nimezama kwa mapenzi. Nasema mimi nimepata mtetezi. Nasema mimi nimezama kwa mapenzi. Nasema mimi nimepata mtetezi.
Sasa mwanaume ni kiungo jasiri.
Anajua na kakaangu legelege yule. Alafu anampendeleaga sana dada. Mimi hata simuelewi.
Kweli?
Mtu anampendelea dada, mimi hata simuelewi sikamkia nini. Ile mimi ananitenga.
Au ni ulisi wa upo ndio maana kuongea maneno kama hayo.
Hapana, ni kuanzia pia mwalimu mama. Kakaangu anamchukia sana.
Sema nini? Sehemu kama hizi tupige mambo ya uhuni, mambo ya vifo haya yatakuja kutoka kwenye mudi. Alafu si wengine unajua magari yetu kuwasha inatumia nguvu sana, unaona? Unaweza ukalizima afu kuwasha peka alipata tabu kweli kweli hapo. Mambo kama achana nayo, tujadili mambo ya leo.
Na mimi ananiuma, kakaangu ananitenga sana.
Tutajadili siku nyingine. Mambo kama hayo, mambo hayo kama hayo sio sehemu sahihi.
Kweli mpenzi.
Tafuta sehemu sahihi tujadili. Ila leo ndio kipindi cha pili, ila kama nataka nyingine mambo yaendelee.
Oh, ah.
Mr. Clement, unajua niliposikia simu yako kwanza nilistuka. Hapo nikashangaa. Ananipigia simu kama ile, tuonane sehemu kama hii ni raha. Unajua mimi nilifurahi sana ndugu yangu.
Kwa hiyo
Kwanza niliwaza hii simu ananipigia ananiambia nifike sehemu hii. Niliwaza sana na nikafikiria nikasema, kwa nini umeniita sehemu kama hii?
Robert, unajua mimi nakuamini sana na nimekuita hapa kwa sababu kuna kitu ambacho napenda kufanya. Unajua niko na washikaji wangu sana wanapenda. Ni watu ambao wanafanya nao kazi.
Upendo unaanza machoni kisha unaenda moyoni, na kupenda mpaka sijamini. Kwako kipofu, nishike mkono, wengine sioni, wengine sioni.
Wendo wangu muokovu, niepushe na maovu, my sweetheart, mbinguni twende wote. Oh no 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 no. Ah, eh, oh, ooh, ooh.
Humo ndani utakuja uruke kichaa. Kwa maana haiwezekaniki, umechanganyikiwa, umevurugwa mpaka kiasi cha kwamba nakuita mara tatu usikii. Eti Flora, eh?
Sawa shangazi. Ngoja nikwambie. Shangazi, nataka unisaidie swala hili moja tu.
Ndio nakusikia.
Kati ya Alex na Mkongo.
Alex tena.
Ndiyo.
Yaani mimi sikutarajia kukusikia yaani jina la Alex hapa nyumbani. Hivi huyo Alex ni nani yeye? Mbona amekufanyia mabaya sana alafu bado unamtajataja Alex Alex?
Hamna bwana Alex tumeongea, anataka kuniomba msamaha ili turudiane.
Yaani mwanangu Alex sijui amekupa nini siku hizi.
Ndio hivyo shangazi, ndio swala lenyewe linonichanganya ndio hayo tu. Kwa hiyo wapi?
Naomba nikuulize swali. Kati ya Alex na Mkongo yupi unayempenda?
Mimi nampenda ni Mkongo.
Haya, huyo Alex ameingiaje kwenye maisha yako?
Yaani shangazi, mimi ni Mkongo nampenda, ila sasa ni ndugu zake.
Wewe hebu kelele hapa. Mkongo ndugu zake, si nilikwambia ile ni familia yako. Ile ni familia yako mpya. Na unatakiwa ujue familia yako unaishi naye vipi. Hizo ndo changamoto za familia. Sijui Mkongo, sijui nini familia yake. Kwa hiyo familia inahusu nini?
Sawa shangazi, nimekuelewa.
Sasa hapa ndani sitaki kusikia habari za Alex.
Sawa.
Naomba ukae utafakari mara mbili. Kwangu mimi Alex sitaki kumsikia.
Sawa shangazi yangu, nimekuelewa.
Tafakari mara mbili na ulifanyie kazi.
Sawa. Yaani nipo kwenye mtihani mzito. Mkongo ananipenda, Alex ananipenda, yaani hata sielewi hapa. Jamani.
Na wameniambia kila kitu kimekamilika.
Unazungumzia ni wale watu wako wa Kongo ulioniambia kipindi kile kwamba kuna kazi unafanya naye.
Yes. Ila saa hizi kila kitu kimeshakamilika kabisa.
Ina maana lile dili uliotoka ulifanya kila kitu kiko sawa.
Fresh.
Bwana, dili imekaa sawa.
Yaani kila kitu kishakuwa sawa.
Sasa
Kinachotakiwa hapo ni kuifanyia kazi sasa. Bwana Robert, naamini tumefanya mambo mengi sana.
Mengi sana, mengi sana. Unajua toka unaanza mpaka sasa hivi ulipofikia ni pakubwa sana.
Yes. Sasa mimi nilikuwa napenda hivi. Lazima uende Kongo.
Mimi niende Kongo?
Ndio. Kuna kitu ambacho tunapenda kuweza kufanya. Unajua mimi na majukumu mengi sana. Ndio maana inasababisha kusema kwamba mimi niende hapa, lakini nataka wewe uende ukaniwakilisha mimi hapa. Sawa? Na ukifika na mimi kila kitu kitakuwa sawa. Mungu na mimi itakuwa sawa. Tumefanya kitu kikubwa sana.
Sasa ni sawa wewe unaniambia mimi niende. Lakini sasa mimi sijaelewa Kongo naenda kufanya kitu gani wakati dili yako tayari ishakamilika. Mimi naenda kufanya kitu gani?
Hili ilishakamilika. Lakini natakiwa sasa wewe uende kule kama mtu ambaye unaenda kumwakilisha.
Ah, maana mimi naenda kusimama Kongo mbadala, si ndio hivyo?
Yeah. Sana furaha utafanya hivyo. Na kila kitu kiko tayari. Kila kitu kiko tayari kuhusu safari, mambo yote, maandalizi, kila kitu kiko tayari. Na mimi naamini ukirudi tu
Sasa
yani tunaenjoy.
basi sawa, mimi nachoomba sasa wewe unifanyie utaratibu wote mpaka mimi.
Kwa hiyo usijali, mimi nitakupigia simu kesho, naamini.